Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie wasaa huu kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji, na niendelee kukaribisha sana katika masifu ya asubuhi ya leo. Kipekee sana kumshukuru Mungu huyu aliyetupa siku nyingine, wakati mwingine. Kwa neema yake tunafahamu ya kwamba tuko hapa tulipo na tumefika hapa tulipo sio kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa neema yake. Basi na tuanze ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, leo hii tunaenda kuhitimisha kipengele hiki cha tano katika siku hii ya leo, na ningependa kuendelea kukusisitiza kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufuatilia somo hili, unaweza ukarejea katika vipindi vyetu tangu Jumatatu, vipo YouTube kwenye channel hii. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia usisahau kutoa mawazo yako na mtazamo wako juu ya masuala haya tunayojifunza kuhusiana na ufahamu na ufafanuzi wa fungu la kumi. Leo tunaenda kuangalia madhara ya kuacha au kudharau kutoa zaka au fungu la kumi. Madhara ya kuacha au kudharau kutoa zaka au fungu la kumi. Ndugu msikilizaji, ningependa kusema hivi ya kwamba kutoa fungu la kumi ni kama tulivyojifunza, ni desturi ya kibibilia ambayo ilianzishwa kwa agizo la Mungu, na mpaka Mungu akaitafsiri hiyo sadaka ya fungu la kumi kwamba ni ya kwake na ni takatifu kwake. Na tumeona pia ikitajwa katika Agano Jipya na Agano la Kale, ingawa kwenye Agano Jipya haikusemwa sana, ingawa ninafahamu kwa kuwa Yesu alikuja kutimiza Torati, basi ni uhakika wangu kabisa ya kwamba pia alikuja kuthibitisha au kuitimiza au kutimiza ule mfumo wa kiuchumi wa Mungu wa kuweza kusaidia kazi zake katika ufalme wake. Na ndio maana unaona pia, ili uweze kuona kwamba fungu la kumi hata Agano Jipya lipo, unaweza ukaona Yesu anaposema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wake. Kwa maana nyingine anatupa kazi ya kufanya. Tunaendaje kama hatutakuwa na uwezeshaji? Kwa maana ya kwamba katika kupanga kwenda huko tunahitaji kuwa pia na mpango wa kiuchumi. Tunahitaji pia kuwa na bajeti ya tunasafiri vipi, tunabebaje vyombo vya Injili, tunabebaje vitabu, tunapataje majarida mbalimbali ya kuwafikia watu, vyombo vya kubatizia, pengine usafiri wa kutufikisha, tunawezaje mawasiliano. Lazima tuweze kuwa na hii ghala, iweze kuwa na chakula, iweze kuwa na vitu, iweze kuwa na fedha. Na ndio maana sio jambo tu la kiroho kukemea pepo, lakini mapepo mengine wakati mwingine inawezekana ni kwa sababu bajeti imeyumba. Ndugu msikilizaji, sio kwamba nakuchekesha, lakini kimsingi ni kwamba wakati mwingine bajeti ikiyumba watu wanamsingizia shetani. Lakini kiukweli Mungu aliweka mfumo huu ili kuweza kuwepo na fedha za kutosha katika mifumo ya sasa, lakini kuwepo na chakula cha kutosha katika ghala. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kwamba kutoa fungu la kumi ni njia ya kumheshimu Mungu, njia ya kumheshimu Mungu na kuonyesha shukurani kwa baraka zake alizoachilia kwenye maisha yetu. Usije ukadanganyika mahali popote. Mtu anapokuambia toa fungu la kumi ili uweze kubarikiwa, akimaanisha Mungu aweze kukubariki, lakini asikuambie kwamba baraka zako zinaweza zikatokana na yeye kukutamkia maneno au na yeye kutoa fungu hilo kwenye kanisa lake. Haina maana hiyo. Mungu anachotaka kukionyesha hapa ni kwamba hiyo ni fedha yake, ni fungu lake kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Kwa hiyo tunapoitoa, tukumbuke tunaitoa kwa Mungu kwa unyenyekevu na kwa upendo. Ni kweli inatumika kwenye taasisi, lakini sisi tunapokuwa tukiitoa tunatakiwa kuitoa kwa upendo, kwa ukarimu, kwamba Mungu asante, umenipa vingi, mbona bila hata mimi kukupa vingi, lakini bado hata na hiki kidogo, Mungu nisaidie niweze kukupa wewe unipae nguvu.
Sasa tukisoma katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18, maandiko yanasema hivi: bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa unaweza ukaona kwamba faida mojawapo ya kutoa zaka au fungu la kumi, Mungu anataka kwa sababu anachozungumza anasema bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Maana yake alikuwa anazungumzia habari ya malimbuko, alikuwa anazungumzia habari ya zaka, alikuwa anazungumzia habari ya matoleo. Sasa anasema ni kwa nini? Anasema kwanza ndiye akupaye nguvu, lakini mbili, ameweka semicolon baada ya utajiri, anasema ili alifanye imara. Maana yake anaeleza kwamba hizo nguvu anazokupa ili upate utajiri, lengo lake ni ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Mwingine atasema alikuwa anazungumza na kina Musa, lakini kimsingi imani yetu imejengwa, baraka ya Ibrahimu mpaka leo imepita kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo utakuwa unajisumbua ukisema kwamba hapa hakuwa anazungumza na Wanyakyusa, hapa hakuwa anazungumza na Wachaga, hakuwa anazungumza na Wamarekani, hakuwa anazungumza na, alikuwa anazungumza na watu wa huko Mashariki ya Kati. No, alikuwa anazungumza na sisi kwa sababu Mungu yuko kila mahali, kila nyakati, kila miaka. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hata sasa anasema na sisi. Na kwa hiyo tunaposhindwa kumkumbuka Bwana Mungu wetu atupaye nguvu za kupata utajiri, maana yake kuna madhara, na dhara lingine mojawapo ni kwamba agano lake halitakuwa imara kwetu. Hawezi kuwa na agano. Maana yake anaposema nitalifanya imara, hawezi kuwa upande wako, kwa sababu anaangalia kuliimarisha lile agano alilolifanya na baba zetu. Sasa kama baba zetu walifanya agano na miungu mingine, hapo ndio kabisa hamna namna tunaweza tukauona utajiri, na hatuna uwezo kuwa na wachaji mbele za Mungu, na hatuwezi kuona hiyo baraka. Ni pale tu ambapo tunaweza tukarudi kwake. Na kwa msingi huu ni kwamba kama tulikuwa hatujui hata kama baba zetu waliweka agano na Mungu, anzisha wewe safari ya kuingia kwenye agano na Mungu wako, kwa sababu unaweza ukaanza wewe na Mungu akaliweka agano, akaliimarisha juu yako na kwa ajili ya vizazi vyako. Anza wewe leo. Yamkini hujui hata ulitokea wapi na unaenda wapi, lakini ukianza na Bwana utajua unaenda wapi. Lakini kulingana na maneno ambayo tumesoma mara nyingi sana, kitabu kile cha Nabii Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka 10, pale anaposema Mungu, kitabu cha Malaki, Mungu anasema kwamba kutokutoa fungu la kumi ni sawa na kumwibia. Maneno mazito sana. Anasema hivi, je, mwanadamu utamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Katika zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa haya ni maneno magumu sana, na yanazungumza haya maneno akiwa ana direct focus juu ya mali yake. Na tunapozungumza habari ya mali yake, yeye kama mmiliki, tunaposema mali yake ni ile anayoidai ya kuingia kwenye ghala. Anasema kiwemo chakula ghalani. Maana yake tusipopeleka anatuona tumemwibia. Tusipopeleka katika vituo vya afya anaona tumemwibia. Tusipopeleka kumjengea mahali pazuri pa nyumba ya ibada tunaona tumemwibia. Tusipopeleka kuwasaidia wenye uhitaji tumemwibia. Maana yake hata tusipotoa maana yake hatuwezi kupeleka chochote kwa watu, na tutakuwa ni watu ambao tunawaona wahitaji lakini hatuna cha kuwasaidia. Kwa sababu gani? Tumechukua nafasi ya ile mali ya Mungu na yenyewe tumeila. Ndugu zangu, ninatamani sana, natamani uelewe kwamba hapa Mungu anaonya kwamba kutokutoa fungu la kumi kunaweza kuleta laana. Sio kunaweza, kunaleta laana juu ya watu. Kwa sababu ni sawa na kusema Mungu anasema naomba kitu changu, unamnyima, wakati ni yeye aliyetupa hata hivyo vingi tulivyo navyo.
Nakumbuka mtu mmoja akasema, ukitaka kufundisha mtoto karimu, mpe tunda alafu muombe. Kuna watoto wengine anaanza kulia, hataki akupe. Ndio sawa na watu ambao unakuta Mungu ametupa vingi, uhai na nini, lakini tunamzuilia tu dola hata 5, dola hata 20, dola 50, tunamzuilia shilingi tu chache. Nasema hii bwana, tukipeleka wanakula wachungaji, tukipeleka bwana, unaona tukipeleka kule wale ni matajiri. No, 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 no. Leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana, leteni mafungu ya 10 nyumbani mwa Bwana. Na hivi vitu ningewaambieni katika taratibu zetu za kikanisa siku hizi, sio kama kipindi kile kwamba kuhani peke yake ndiye anayesimamia hiyo mali, anasimamia hicho chakula, anasimamia hizo fedha. Dunia ya sasa hivi kuna mifumo pia ya kufuatilia kile kinachopatikana. Fungu la Mungu linapopatikana litunzwe vizuri na kutumika vizuri. Wengi wanafikiri sadaka zinapokuja hapa, Biblia inatuambia, anasema mmeniibia zaka na dhabihu, maana yake pamoja na sadaka mbalimbali. Sasa zaka au sadaka zinapokuja, wengine wanafikiri ndio mahali pa kupiga. Ni kuambie ukweli, hakuna aliyewahi kuiba kitu cha Mungu alipona. Hakuna hata siku moja. Zile fedha zikiingia kwenye vikapu kwamba hii ni fedha ya Mungu, hii ni sadaka, ndugu yangu, huo ni moto mkali. Kaa mbali, kwa sababu humo ndani kuna maombi ya watu, humo ndani kuna vilio, humo kumebebwa yatima, kumebebwa wahitaji, kumebebwa makuhani, Walawi, kumebebwa watu aina mbalimbali ambao hiyo fedha Mungu anataka itumie kusupply. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka pia awe na mfumo wake, ajinafasi katika kuendesha mambo yake, kwa sababu yeye ni sawa na kwamba ametuleta kwenye ubalozi, ametuleta kama mabalozi hapa duniani ili tufanye kazi kwa niaba, lakini kwa kutumia uchumi na nguvu na maelekezo na mifumo ya kwake. Kwa hiyo nikukumbushe, tunapokwepa au kudharau tunajiletea shida. Kama kweli tunamwamini Mungu, kama kweli tunamwamini Mungu, basi ujue kabisa kabisa unajiletea shida. Ni vizuri kurudi na kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Ni rahisi sana ukaona kwamba ninatoaje hela yote hii hapa, lakini angalia hela unazotoa kwenye vitu ambavyo vinaharibika kesho. Angalia kama wewe unatoa fedha kwenye mambo ya raha au ya anasa, vinaisha. Unakuta umepata hela leo, kesho imemalizika. Kwa nini? Kwa sababu vinatawanyika. Sasa kipi kizuri kupeleka kwa huyu ambaye amesema wekeni hazina kwangu ambako kutu na wevi hawapo, au nipeleke huku klabu, au nipeleke zaidi huku kwenye michezo, au nipeleke zaidi hapa kwenye vacation, au nipeleke zaidi sijui niende mahali fulani? Unaona wapi kuna ubora? Ni kweli yote yanaweza kawa ni ubora, lakini hili ni la ubora zaidi, kumpa Mungu sehemu yake, vingine vyote fanya unavyotaka. Lakini Kumbukumbu la Torati 14:22 mstari wa 23, Kumbukumbu la Torati 14:22 na 23, Mungu anawaagiza Waisraeli kutoa fungu la 10 la mazao yao kila mwaka ili kujifunza kumcha Bwana Mungu wao. Ishu niliyotaka uione sio kutoa kwa wakati gani. Nilitaka uone kutoa sababu ya anawataka watoe, sababu anataka tutoe ni ili kujifunza kumcha Bwana, kumwogopa Bwana. Kumwogopa Mungu au kumcha Mungu haina maana kwamba anatisha tunamkimbia. No, ni kujua kwamba ni mkubwa sana, ni kujua kwamba ana uwezo mkubwa sana, ni kujua kwamba yuko juu ya vitu vyote. Huyu ni mtu mwenye mamlaka hata juu yetu. Na ndugu yangu, nikupe tu mfano wa watu ambao waliwahi kucheza na maagizo ya Mungu kuhusu mali ambayo amewakataza wasiguse. Sasa kwa nini nataka nikuambie hili ni kwamba kama amesema ni fungu la watu fulani, kama amesema linafanya kazi fulani, ni la kwake, tusijidai kwamba tunaweza tukaligusa na tukawa salama. Sasa nakupa mfano, ingawa huu mfano haufananishi sana na fungu la 10, lakini nataka nikuonyeshe Mungu akikukataza kwenye mali fulani inayomuhusu usiguse, achana nayo. Mfano ni Akani, ingawa si mfano ambao kama nimesema moja kwa moja wa fungu la 10, lakini maelezo yake yanapatikana kwenye Yoshua 7. Yoshua 7 inaonyesha madhara ya kutokutii maagizo ya Mungu kuhusu mali.
Akani alichukua vitu vilivyotengwa kwa ajili ya Bwana, na matokeo yake yalikuwa ni kushindwa kwa Israeli katika vita na kifo cha Akani na familia nzima. Sasa unaweza kuona, unaweza ukaleta balaa kwa sababu tu ya kugusa mali ya Mungu. Sasa hawa, angalia balaa ya Akani kuchukua vitu ambavyo Mungu amekataza, vilileta shida, itilafu mpaka kwenye taifa, mpaka kwenye ulinzi wa taifa. Taifa likapigwa. Na matokeo yake Akani alipoteza familia yake na yeye mwenyewe, na jeshi la Israeli lilipigwa. Sasa unaweza ukaona kwamba mali ya Mungu ni kama ni mali ambayo haina mwenyewe. Nikwambie ndugu yangu, ina mwenyewe na anaona mbali. Ogopa, ogopa isije laana ikakukuta. Lakini pia ni mfano mwingine wa Anania na Safira katika masuala ya mali za Mungu, hivi vitu vya Mungu. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 1 mpaka 11. Anania na Safira walidanganya kuhusu kiasi cha fedha walichotoa kwa kanisa. Ingawa hii sio moja kati ya kuhusu fungu la 10, lakini nasisitiza umuhimu wa uaminifu na kutoa kwa moyo safi. Don't cheat God. Don't mess up with God. Kama unakuja kanisani unatoa sadaka, toa sadaka kwa uaminifu. Usitoe sadaka kwa sababu umeitwa kwenda kutoa pale mbele. Sababu kuna wakati mwingine hata unakuja kanisani hujaandaa sadaka. Unaweza ukafika, afadhali ukifika kanisani hujaandaa sadaka, afadhali uombe hata na rehema kwa Mungu. Mungu nisamehe. Mungu sio mwanadamu, hatuwezi tukamdanganya. Anania na Safira walicheza na ile sadaka ya kiwanja, wameuza wakajua ni chao. At the time wanaposema tutatoa kiwanja, hakikuwa chao tena, kikawa ni mali ya Mungu. Ndugu zangu, ningesema kuacha na kudharau kutoa fungu la 10 kunaweza kuleta madhara makubwa sana ya kiroho na kimwili pia, kama vile kupoteza baraka za Mungu na kuingia katika matatizo mbalimbali ambayo hujui yametokea wapi, hujui ni nini kimetokea. Unaweza ukawashika wachawi. Biblia inatueleza wakati mwingine wachawi sio wachawi kweli. Wachawi unaweza ukata ni wewe mwenyewe. Unaweza ukasema ni shetani, kumbe hata shetani hahusiki, anasema unikome. Unaweza ukasema kwamba ni watu, kumbe watu hawahusiki, balaa zinakupata. Sasa hapa sikuambii kukutisha na kufundisha ili uweze kuelewa kwamba kuna vitu vya kiroho. Ukishajikomiti kwamba nitahitaji msaada wa huyu Mungu ambaye ni wa kiroho, ujue kuna kanuni zake, haendi kiolela olela. Kuna vitu utahitaji kuvibadilisha, kuna vitu utahitaji kuvifuata vilivyo, kuna vitu utahitaji ujifunze. Kwa hiyo ningekusii tu tunapohitimisha, natamani sana Mungu akusaidie. Tafakari na kutafakari. Mungu anakupa vitu vingi sana. Kumtolea sehemu ndogo hiyo ambayo ameitaka sio hasara kwako. Angalia, amekupa uhai. Angalia, amekujalia watoto, amekujalia mume, mke, amekujalia usafiri, gari, amekujalia ulinzi, amekujalia wakati mwingine kwenda hata kusoma nchi za watu wengine, amekujalia cheo, lakini anataka hicho unachopata kwa mwezi, sehemu yake hiyo iende ikafanye kazi yake katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Usimzuilie Mungu sehemu ya mali yake, usimzuilie. Anakuona na anajua unapata nini. Mpe kilicho halali yake. Mungu wetu, tunakushukuru. Tunakuja kwako Bwana tukitubu. Kama kuna mahali ambapo hatukufanya vizuri, turehemu. Tumekukosea bila kujua ya kwamba kumbe wakati mwingine tunakula mpaka mbegu ambazo Mungu tulitakiwa tuzitumie kwenda kupanda ili zilete mazao. Na mbegu hiyo ni baraka inayotoka kwako, ambayo Bwana kwa sisi kutoa kwako ingeliwezekana tukastawi, yawezekana tungekuwa na utulivu na uharibifu usingekuwepo. Lakini kwa sababu adui hapendi tujue haya, anatupumbaza, na wakati mwingine hata tukisikia tunadharau. Ninaomba utusamee, naomba utusaidie, tupe moyo mpya wa kukutumikia na kushika wewe katika maisha yetu. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninambariki mtoto wako huyu katika jina lako takatifu Bwana. Nenda naye katika siku ya leo, mfunike, muongoze, Ukampe maarifa na tafakari ndani ya moyo wake, ili Bwana aweze kukujua wewe. Ni katika jina la Yesu aweze kukutumikia na mali yake, na akupende na mali yake na nyumba yake na moyo wake na akili na nguvu zake. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.